Za Mbiu ya KTN, karibu tena. Wafanyabiashara wa mahindi katika eneo la Isebania wamelalamikia bei ya chini ya mahindi ambayo inashuhudiwa katika eneo hilo mwezi mmoja baada ya kuvuna mahindi yao. Wafanyabiashara hao pamoja na wakulima wamesema bei hiyo imesababishwa na kuwepo kwa mahindi mengi sokoni. Wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati ili bei ya mahindi inawiri ili kuzuia hasara.
Nimeshangaa mahindi bei imeshuka. Kilo moja ilikuwa inatoka shilingi 62, 63 hadi 65, inachezea hapo. Lakini sisi tunashangazwa wakulima, baada ya kuvuna tu kwa huu muda wa mwezi mmoja uliopita, bei imeshuka mpaka sasa hivi mahindi ni shilingi 40, 42, 43, 45.
Tunavyokuwa tumenunua mahindi, tumeuza mahindi kwa bei ya chini, ina maana hatutafikia malengo yale ya kulima, sababu mkulima analima akiwa na lengo la kuweza kutumikia familia yake kwa ajili ya kupeleka kama watoto shuleni na mambo mengine ya mahitaji ya nyumbani.
Katika upandaji wa mbegu tumezoea hizi mbegu za East Africa ambazo ni Seedco na zinginezo kina Duma, ndio tunazofanya hapo kwetu vizuri. Mbegu za kama Kimfura hybrid hapo kwetu haiwezi kuhimili changamoto za, lakini changamoto tunazopitia katika hizo mbegu, tulikuwa tunaomba serikali angalau itujali. Kilo mbili ya mbegu pakiti moja tunanunua shilingi 700 mpaka shilingi 800, na tunapopeleka shambani hizo mbegu nakuta inapanda, haiwezi kuchukua sehemu kidogo tu na malizika.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya kazi vizuri sana. Muda huo wateja walikuwa wanakuja kuchukua mzigo mahali hapa, ambapo leo hii bosi wangu ameelezea mahindi yako hapa yamekaa store muda mrefu, hayana wateja. Aliyanunua bei ya juu, sasa hivi bei imeshuka. Mfano magunia mahindi yalikuwa yanakuja kwa bei nzuri, alikuwa anauza kwa kilo 90 shilingi 5300. Leo hii imeshuka. Mteja anakuja anakuambia nataka kwa 3600.
Kamishna wa eneo la Magharibi Irungu Macharia ametoa ilani ya siku 30 kwa watu walionyakua ardhi ya umma kuondoka kwenye ardhi hizo mara moja, la sivyo watachukuliwa hatua kali. Akihutubu kwenye hafla ya kuanzisha ujenzi wa kituo cha maafisa wa kulinda bahari na maziwa mjini Port Victoria, eneo bunge la Budalangi, Macharia amewahakikishia wavuvi usalama wao kwenye ziwa Victoria, huku akitoa changamoto kwao kufuata sheria za uvuvi kikamilifu.
For Internal Security and National Administration on Tuesday, 5th December.
Kama ni maneno ya protective gears kama jackets, they are very important because tunataka ukienda kule urudi ukiwa hai. So there are so many things involved kwa blue economy, but the bottom line yake ni kusema tuheshimu maji, tuitunze. Wakati nilikuwa hapa tuliongea kwa wengi, endelea kuongea na nyinyi kupitia kwa wazazi wangu na wengine, so that we try to conserve our resources. So leo tuende tupate hapa ya kukula, kuuza na ya kufanya maendeleo mengine, kesho tena tuipate na kesho kutwa na hiyo na hiyo.
BMU zimeambiwa na governors form nini? Cooperatives. Tunataka hizi BMUs zipewe pesa ya kutosha, alafu muende mununue required gears, mununue required gears. Si nyavu ile itaharibu ziwa. Hii ziwa ni yetu.
Wale watu ambao wanajua wako kwa mashamba ya umma, yule mtu anajua kwamba alinunua manyumba ya serikali kupitia mlango wa nyuma, sababu hakuna vile anaweza nunua kupitia mlango wa mbele. Wakati umefika, ile amekula imtoshe, atoke kwa haraka iwezekanavyo.
Serikali inapanga kujenga takriban nyumba 200 katika kila eneo bunge kwenye awamu ya kwanza ya mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Tayari ujenzi wa nyumba hizo umeanza katika mtaa wa Milimani, kaunti ya Kakamega, baada ya uzinduzi wake kufanywa na Rais William Ruto hivi majuzi. Naibu kamishna wa Kakamega ya Kati Ngali Ndaya amewashauri wakazi wa eneo la Shikoti ambao wanataka kunufaika na mpango huo kutembelea tovuti ya Boma Yangu ili kujisajili na kuchagua nyumba wanayotaka kuanza kulipia.
Affordable housing ambayo ilizinduliwa na rais wetu mpendwa Dr. Samoei Arap Ruto pale Milimani. Serikali inajenga units 220 kila constituency Kenya, hizo nyumba zitakuwa. Mpango wa kwanza 200, at least 200 units kwa kila constituency nchini Kenya. Sawa sawa, atakuwa na hiyo. Wale watu ambao wataweza kujiregister hapo, utasema ni wapi unataka nyumba. Ikiwa ni Kakamega Milimani, Kakamega Milimani. Ikiwa ni Nairobi, unaona muda wako mwingi unatumia huko Nairobi, utajiandikishe huko, utanunua nyumba yako huko. Ikiwa ni mahali ingine, saa hii serikali inaandikisha watakao faidika na mpango wa Inua Jamii. Kwanza kabisa wazee wakongwe wale wako na miaka 70.
Uhasama kati ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Kiambu na gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi unaendelea kudhihirika baada ya wawakilishi wadi hao kukosa kupitisha mswada wa fedha wa kaunti hiyo wa mwaka 2023/24. Mswada huu ambao ungewezesha ukusanyaji wa ushuru zaidi ulikuwa mpango wa gavana Wamatangi kuongeza kiwango cha mapato ya kaunti. Wawakilishi wadi kaunti ya Kiambu wamekuwa wakilalama kuhusu kutoridhishwa na uongozi wa gavana huyo.
Every coin that is being collected by the Kiambu County government is illegal. It is illegal, and we want to tell our people that and now the finance bill that is supposed to show the direction on how much is supposed to be collected on like parkings, to be collected in the business permit. They do not have any legitimacy up to now, and we are urging them not to pay anything, because how much, whatever they are going to pay, we are not sure, or we do not have any substantive amount that is supposed to pay.
We cannot clinch on budget of 22 billion so that we can go on oppressing our people, whereas they are not receiving anything on the ground.
Tumempatia 7 days. Tunataka chief officers alete hapa, tunataka CCs alete hapa, tunataka ward development iletwe hapa within that 7 days. Hiyo ni pande yangu. Tutaki pesa, Wamatangi atupee pesa.
Jamii ya Wakongo kutoka mashariki mwa Kongo wanaoishi humo nchini wametoa wito kwa rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi kuingilia kati, wakitaka kuachiliwa kwa Meja Jenerali Smith Kihingwa anayezuiliwa kutokana na madai ya kupotea kwa madini aina ya shaba eneo la Katanga. Wawakilishi hao waliokutana Nairobi wamesema kuwa mwanajeshi huyo wa ngazi za juu hajatendewa haki kwa kupewa fursa ya kukutana na wakili au familia yake tangu akamatwe Agosti tarehe 23. Aidha, wanadai kuwa Kahingwa amezuiliwa kinyume na sheria, huku baadhi wakidai ni kutokana na uwezo wake wa kuzungumza Kinyarwanda. Kihingwa alikamatwa pamoja na Waziri Eric Muta na gavana wa Katanga Jackie Yabola, huku wawili hao wakiachiliwa.
Fungua sababu wale wengine wako nje kwa sasa hawafatiliwe, wakati yenyewe wote walikuwa wamesingiziwa, wala wawashike wote watatu, alafu hapo watafuatilia jambo wakiwa ndani ya gereza wote watatu.
He must therefore enjoy the presumption of innocence while the case is ongoing, while he benefits from the provisional freedom as prosecution continues to gather facts on the case.
Tunamwomba rais wetu mpendwa Tshisekedi atusaidie kuingilia hiyo neno ya bwana Smith, ajue kweli kama alitenda au hapana, na amupe liberte provisoire ili awe nje. Kuna maavoka kwetu, kuna droit de l'homme, ni lazima apatiwe uhuru, atoke ndani, ataweza kujitunzisha akiwa ndani ya Kongo.
Bandari ya Lamu imekuwa ikitumika kusafirisha shehena ya zaidi ya tani 7,300 za chakula kutoka Djibouti Kutumia meli ya Africa Swan. Kulingana na afisa wa WFP Shane Erpridge, chakula hicho ambacho ni pamoja na mtama na kunde kinanuiwa kuwanufaisha watu wa kambi za wakimbizi za Kakuma na Dadaab na maeneo yaliyoathiriwa na njaa nchini. Wakati huo huo, wito umetolewa na meneja mkuu wa bandari ya Lamu, Mhandisi Vincent Sidai, na wawekezaji zaidi kujitokeza na kuwekeza katika bandari ya Lamu na mradi wa Lapsset kwa jumla ili kuinua uchumi wa kaunti za eneo la kaskazini.
This is the first time that we've brought food into Lamu Port. We're looking to this food to provide support to two of our operations within Kenya. Some of the food will support the refugee operations, the people living in Dadaab and Kakuma. It will also provide much needed assistance to the people of Kenya that have been heavily affected by the drought.
Biashara ya kutengeneza chakula ya watu kula kwa poti ipo. Biashara ya kuweka mafuta kwa hizi lori ipo. Biashara ya kuuza mboga na kila kitu ipo. Kaunti yenyewe ina collect cess sababu magari ni mingi, so collection yao ya mwezi huu najua itakuwa juu.
Wawekezaji waweke factory ya maji ama hata watu wenye wanauza maji wauze. Pia mahoteli, hakuna hoteli na pia vile Engineer Sidai ameongea kuhusu mambo ya pahali pa kulala, hakuna pahali pa kulala.
Area hii haijakuwa develop vizuri kwa sababu hakujakuwa na barabara mzuri. So mradi huu wa LAPSSET lengo kubwa ni kufungua nchi yote, ndio kaunti zote hizi zitakuwa zikiparticipate katika kucontribute to the growth of the GDP of this country.
Eneo bunge la Narok Kaskazini liliandikisha idadi ndogo ya makurutu wa KDF katika zoezi lililofanyika katika uwanja wa Ole Ntimama, kaunti ya Narok. Kulingana na afisa msimamizi wa zoezi hilo eneo la Narok, Luteni Kanali Mwangi, anasema waliofika kwa ajili ya zoezi hilo hawakuwa na stakabadhi hitajika, huku akiwataka machifu na viongozi eneo hilo kuwahamasisha umma kuhusu zoezi kama hilo katika siku za usoni. Wanaume watano na mwanamke mmoja ndio waliofaulu kuchaguliwa katika zoezi hilo.
This is where we have experienced the lowest turnout, both for men and women. And even those that were able to turn out, we were able to notice that most of the candidates were not even aware of the documents that they are supposed to come with. And immediately we arrived here at 6, we were able to alert them. Some of them were able to go back and come with the documents, but it seems like there was no, like, the information was not able to trickle down well. And as a senior recruiting officer, I would like to request the local administration and readers, whenever we have such an exercise, it is good to ensure that at every level, the population is well alerted, because we have their advert in the main print media. It has been done on TVs, and it is also in the KDF MOD website. But it seems like information never went out to everyone.
Baadhi ya wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Uzima kaunti ya Kisumu wametishia kushiriki maandamano juma lijalo iwapo uongozi wa chuo hicho hautapunguza karo wanazodai zimeongezwa hivi majuzi na kuathiri masomo ya wanafunzi wanaoendelea na masomo chuoni humo. Kwa upande wake, uongozi wa chuo hicho umekanusha madai ya kuongeza karo, wakisema wanafunzi takriban 800 walioathirika ni wale waliofadhiliwa na serikali, kwani bado chuo hicho hakijapokea fedha hizo ambazo ni zaidi ya bilioni 1.5.
As we have consulted with the university, the fund was disbursed but never reached the university. And due to that cause, it has caused a lot of problems for the student. The school fees has almost tripled. We are calling for both the government and also our school to look for solutions so that us as comrades don't suffer.
As we stand here, our lives and our dreams are at stake. You see these students, this is just a representation of 800 students who are bound to drop out of school if this fee increment is to go by. As you've heard, that the fee is tripled and to some extent 4 times.
From 79,000 to 300,000.
The total amount of money that has been accrued since that academic year of 2016-2017 is 1.5 billion. Out of that 1.5 billion, the government has delivered 300 million. So that has not been very enough to be able to sustain or support the students being on campus. So the sponsor is not delivering as expected by the university, and the university is not able to run.
Wakazi wa eneo la Mumangani, eneo bunge la Malindi, wamefanya maandamano wakipinga kile wanachodai ni uvamizi wa ardhi yao na shirika la ustawishaji kilimo la Agricultural Development Corporation. Kulingana na wakazi, katika siku za hivi majuzi shirika la ADC limekuwa likizunguka katika ardhi yao ya masorovea wakiweka vikingi bila kuheshimu mipaka ya ardhi binafsi inayomilikiwa na wakazi. Wenyeji hao ambao wanasema wana hati miliki ya ardhi hiyo wanasema takriban familia 60 zimeathirika, huku baadhi wakipoteza kati ya ekari 2 hadi 6 za ardhi yao.
Malindi, Malindi, Kilifi, Kilifi. Katika ile mipaka tunayoijua ya shamba ya ADC sivyo ambavyo imetolewa, na ukweli ni kwamba wananchi wenyewe hawakuhusishwa. Tunatoa makataa ya siku 7 kuanzia sasa, waondoe vile vikuta ambavyo wameviweka katika miji ya watu, wameviweka katika mashamba ya watu kwa siku 7.
Lakini hivi vilivyofanyika ni nini? Basi mimi ombi langu nasema hivi vije viondolewe hivi. Maanake kule kwa kwenda sina. Kule kwa kwenda sina. Nitakwenda wapi na watoto wangu?
Huyo manager hana makosa, lakini yeye ni mgeni, lakini ameona kweli kuna maonevu, maanake ameonyeshwa title deed. Sasa huko watu wawili ndio ambao wameona na wametolewa, huku kwengine. Kwa hivyo ni watu wengi zaidi ya miji 60 ambayo imetolewa, imeenda surround yote hii.
Hawa watu wa ADC wabaki kule kwao, shambani kwao, wasiingie shambani kwa wengine.
Zaidi ya wenyeji 1,000 kutoka jamii ya Rabuor eneo bunge la Nyando katika kaunti ya Kisumu wamefaidika na msaada wa huduma za bure za macho kutoka kwa shirika la Vision and Passion ambalo limekuwa likitekeleza miradi kadhaa kati yake ili kuwajengea makazi waathiriwa wa mafuriko na kutoa elimu ya bure kwa watoto walioathirika. Askofu Helen Ochieng anasema kuwa lengo lake kuu ni kuhakikisha kuwa watu wasiojiweza katika jamii wanapata fursa sawa. Aidha, wameapa kuendeleza ajenda ya kuinua jamii huku akiwaomba wenye maoni sawia kuwaunga mkono, kwani mahitaji ya Wakenya ni mengi mno.
Eye clinic having come here is a big relief. As you know, the community have very, very low income people, and there are certain specific very poor people who cannot even afford medication. So this clinic of the eye clinic with the ophthalmologist and the optician, they have really, really appreciated what is going on. And this week, I think they have seen more than 500 cases with all the different cases of eye problems that they have.
Through the Friends of HISPA from Ireland, and they've been able to give enough support and also supporting them in terms of the surgeries, those who need the surgeries. They've been able to get enough help, and so far, we've been able to screen about 600 patients.
We find the children here are very bright, are very keen to learn, have great faith in God, but just need opportunity. And what we try and do is provide them the opportunity to achieve their ambition and to live the life God wants them to live.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndio tunafika tamati ya taarifa za Mbiu ya KTN. Tunasema asante sana kwa kushiriki na kufaulisha matangazo haya kwa kutuazima macho na masikio. Muda usiokuwa mrefu, Hassan Jumaa na kikosi kizima cha spoti watakuletea makala ya Zilizala Viwanjani. Saa 12 utakuwa naye Agnes Gakunga kwa taarifa za jukwaa la KTN. Maria wa Atoli atakujia mwendo wa saa 1, kisha mimi pamoja na Rebecca Muiruri Mulure tutarejea saa 1:30 kwa makala yapendayo ya Kioo cha Hoja, na kutakia alasiri njema na utazamaji mwema. Jina langu ni Zubeida Kananu.